Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kipindi chetu cha leo pamoja na mambo mengine mengi, lakini kitanzia hapa kilomita 0, mahali ambapo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ndipo unapoanzia, na tunavyozungumza hivi sasa ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 87. Mtazamaji, nikukaribishe, tutakwenda kuangalia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye amefanya ziara kuanzia hapa Dar es Salaam hadi Ruvu, na ambapo Ruvu pia ametoka pale kwa treni ya uhandisi hadi Pugu. Haya yote matukio utakwenda kuyashuhudia, bila kusahau kampeni ya uelewa na maandalizi ya kufungua njia ya kutoka Moshi kuelekea Arusha kwa maana ya usafiri wa treni. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko tu hapo nyuma ya kamera, na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, sasa hebu tuanze rasmi kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kipindi chetu kinaanzia hapa katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambapo ameutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Mtazamaji, nikukumbushe tu ujenzi huu wa reli kwa kipande cha reli kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro, tayari ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 87. Na kwa sasa mabadiliko ni makubwa, ikiwemo ujenzi wa stesheni zote sita zilizo kwenye kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Ni asubuhi na mapema katika eneo la stesheni hapa tunapaita kilomita 0. Msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa unawasili na kupokelewa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na kamati yake ya ulinzi na usalama, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi Profesa John Kondoro, Mkurugenzi Mkuu wa TRC Masanja Kadogosa na wahandisi kutoka TRC Yape Makezi na wale wa Koreli JV. Mara baada ya mapokezi haya, Waziri Mkuu akapewa maelezo kwa ufupi na Mkurugenzi Mkuu wa TRC kuhusu ujenzi wa jengo hili la stesheni ambalo lina ukubwa wa square mita 13,800 likiwa na uwezo wa kuchukua jumla ya watu 4,000. Kisha mara baada ya hapo Waziri Mkuu akaingia ndani ya jengo hili kukagua namna kazi zinavyofanyika na kuwakuta vijana wa Kitanzania wakiendelea na kazi. Na habari njema kwa sasa ni kuwa jengo hili tayari limekwisha kamilika katika sehemu kubwa, bila kusahau sehemu ambayo abiria watakuwa wakipanda kutoka kwenye jengo la stesheni na kuingia ndani ya treni. Waziri Mkuu akatumia nafasi hiyo pia kutembea zaidi ya mita 800 kwa mguu kukagua daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5 kuangalia maendeleo yake ya ujenzi, ambapo treni ya umeme itapita kwa juu. Daraja hili lipo katika maandalizi ya kuanza kutandikwa reli. Na kisha safari ikaendelea hadi kufika Ruvu. Hii ni stesheni ya Ruvu ambayo tayari imekamilika kwa asilimia zaidi ya 90, kwani hata treni zinaweza kufika hapa na watu wakapanda, kama ambavyo tutashuhudia Waziri Mkuu akipanda na kuelekea Pugu. Lakini akiwa hapa Waziri Mkuu akapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania akiwapa salamu za Rais Magufuli na makamu wa rais, lakini akisema kuwa yupo katika ziara yake ya kawaida kukagua miradi mikubwa ya serikali.
Mimi niko kwenye ziara ya kawaida ya kitendaji ya kufuatilia miradi inayojengwa na serikali yetu, miradi inayoandaliwa kwa matumizi ya Watanzania wote. Na leo narudi tena kwa mara ya tatu kufuatilia mwenendo wa ujenzi wa reli yetu. Lakini pia leo nitapanda treni ya kisasa, natoka Ruvu mpaka Pugu. Nataka nione kama inatikisika au inanyooka nyoka vizuri. Na nimeanzia kule kwenye kituo kikuu cha shirika la reli pale jijini Dar es Salaam, panapojengwa jengo kubwa kabisa linalofanana na madini yetu ya Tanzanite, na lile jengo linaitwa Tanzanite na linafanana mpaka kwa rangi, na hatua iliyofikiwa sasa ukiona inakuvutia. Kwa hiyo mimi nikasema naanzia hapo hapo, kutoka saa 2 niko pale. Nataka niwaambie ujenzi wa kituo kikuu cha reli Na ujenzi wa lile daraja refu la kilomita 2.8 mpaka kilomita 3 unaendelea vizuri sana.
Mtazamaji, reli hii itakuwa na faida nyingi sana, ikiwemo kurahisisha huduma za usafiri na kuchochea maendeleo kupitia sera ya Tanzania ya viwanda kama inavyoelezwa na Waziri Mkuu juu ya faida nyingine nyingi tu.
Kwa hiyo tutakwenda mahali ambako Watanzania tutaenjoy sana. Na sasa tumeanza kuona nchi za jirani, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda. Kongo, Rwanda, Burundi wanataka sasa Tanzania tukubaliane nao tuweze kuunganisha reli iende kwenye nchi zao. Kwa hiyo una uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali. Una uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Gitega huko Burundi au Bujumbura. Na baadaye utatoka hapa mpaka Kinshasa, si wapi huko. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Pugu ukiamua kwenda Kinshasa, si unapanda tu kwenye treni unakwenda, unajikuta umeshafika huko. Kwa hiyo faida hizi ni nyingi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye amegusia maandalizi ya ununuzi wa mabehewa na vichwa vya kisasa kwa ajili ya kutumika katika uendeshaji wa treni hiyo, lakini pia akigusia kuhusu ukarabati wa reli ya kati Dar es Salaam hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 970.
Tumekwisha anza tena taratibu za manunuzi ya vichwa pamoja na mabehewa ya abiria ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuanza kutoa huduma katika maeneo haya yaliyobakia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia sambamba na huu mradi mkubwa kabisa wa kimkakati ambao wewe pamoja na rais wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli mliuridhia kwa makusudi utekelezeke, tunaendelea pia kuimarisha reli yetu ya zamani mita gauge, ambapo kwa sasa hivi tumeendelea kuimarisha kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, ambapo tutatoka sasa spidi ya kilomita 35 kwa saa na tuna mpango wa kwenda kilomita 70 kwa saa. Lakini pia tumeendelea sasa kufufua na kuimarisha reli yetu ya kwenda Moshi mpaka Arusha.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC amesema kuwa ujenzi huu wa reli ni endelevu, mbali na maeneo mengi ya nchi kushuhudia ujenzi huu ikiwemo nchi za jirani, na hivyo kuweka matumaini ya Tanzania kuwa na kampuni kubwa ya ujenzi kwa siku za usoni, kwani itakuwa imezalisha wataalamu wa kutosha.
Nchi nyingi ambazo wametoka, mara nyingi hata 20% walikuwa hawafikii. Mara nyingi walikuwa wanatuambia wanacheza kwenye 12% mpaka 15%, na 85% inabidi watoe watu kutoka nje ya nchi. Lakini hapa imekuwa tofauti, 50% wao, 50% wa Tanzania. Kwa hiyo tuna mainjinia wengi sana ambao wanafanya kazi kwenye mradi wetu wa Tanzania na tuna mafundi mchundo wengi sana. Sasa hiyo ina maana gani? Maana yake kwamba hata uwezo wa kumaintain reli yetu hii, kuiangalia ili iweze kudumu kwa muda mrefu, hii inatupa uwezo mkubwa zaidi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba huu ujenzi ni endelevu. Tunatakiwa tufike Mwanza, tunatakiwa tufike Kigoma. Kuna ujenzi mwingine wa kutoka Mtwara kwenda Mchuchuma na Liganga. Tuna ujenzi mwingine wa kutoka Tanga kwenda Arusha, Musoma. Lakini tuna ujenzi mwingine wa kutoka Uvinza kwenda Msongati, Burundi, then Kongo. Kuna ujenzi mwingine wa kutoka Isaka kwenda Rusumo, Kigali, Kongo. Kwa ujenzi zote hizi maana yake ni kwamba kama taifa tutafika mahala na sisi tutaweza tuwa na kampuni ya kwetu ambayo inashiriki katika ujenzi. Kwa tunapokuwa na mainjinia wengi ambao wanashiriki katika ujenzi huu, inatuwezesha kuwa na kampuni yetu wa Tanzania ambayo itashiriki katika ujenzi kwa 100%.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka TRC Profesa John Kondoro ameishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa.
Kuu, awali ya yote nipende kutoa shukrani kwa serikali kwa jinsi ambavyo imewezesha kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi ambao umefikia hatua kama ambavyo umeiona, lakini pia fedha ambazo zimewezesha ujenzi, lakini fidia kama ambavyo taarifa imeeleza.
Mtazamaji, na mara baada ya hapo safari ya Waziri Mkuu kutoka stesheni ya Ruvu mkoani Pwani kuelekea stesheni ya Pugu jijini Dar es Salaam ikaanza. Naam, asante mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio. Tunaendelea na kipindi chetu, tupo kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo hii leo Ameifanya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Ameanzia station ya Dar es Salaam kama ambavyo umeshuhudia hapo awali, na yupo katika station ya Ruvu, na hivi sasa tupo katika treni ya uhandisi. Tunaye ndani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini mtazamaji, nizungumze na wanahabari. Hawa ndio mabalozi wetu ambao wanafikisha taarifa kwa wananchi kuhusiana na mradi huu mkubwa kabisa wa kihistoria ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, ameutekeleza katika miaka mitano serikali ya JPM. Mimi ni Beni Mwanantala, hebu tuwasikilize.
Lakini nilichokionea ni kwamba kwanza kasi ni kubwa sana. Na tumshukuru sana mkurugenzi wa TRC, amekuwa akifanya kazi kubwa sana, Masanja Kadogosa, sisi tunamuita roli ambalo linashindikana lile la kubeba mchanga. Lakini kiukweli ni kwamba mradi huu tangu ulivyoanza kasi yake ni kubwa sana.
Na kwa kupitia uandishi wa habari, pengine bado tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuweka uelewa kwa watu, kwa maana bila kuweka uelewa hasa ambao utakuwa ni uelewa chanya, ndicho kitakachofanya wananchi waweze kutambua kwamba ni nini kitu kinachofanyika. Yawezekana wapo ambao wanabeza, lakini sasa kwa sababu wanaona kwa maana pengine tuseme kwamba ni kinyume chake, wanasifia sio kubeza.
Sisi watu wa runinga hatuzungumzi sana, tunaonesha zaidi, na mimi hupenda kusema kuona ni kuamini. Bila shaka tutakachowapelekea walaji wetu watashuhudia kazi ambayo imefanyika mpaka hivi sasa ni asilimia zaidi ya 80 bila shaka 87.
86, 87 saizi.
Kwa hiyo imebaki asilimia chache tu.
Mtazamaji, na mara baada ya mwendo wa takriban kilomita zaidi ya 50 hivi, Waziri Mkuu akafika katika stesheni ya Pugu jijini Dar es Salaam. Na nikwambie tu mtazamaji, kwa lugha nyepesi, kitendo cha treni hii ya uhandisi kufika stesheni ya Pugu ni wazi kazi ya ujenzi wa reli ipo mwishoni kukamilika. Mtazamaji, nikukumbushe tu mradi huu wa reli unajengwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, zikiwa ni fedha za Watanzania zaidi ya trilioni 7 zimelala hapa. Maneno ya Rais Magufuli ya kuifanya Tanzania ionekane kama Ulaya, na huu ndio ukweli na uhalisia unaonekana. Hakika Tanzania tumeweza, tunaendelea kuweza na tutaweza zaidi.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Naam, mtazamaji, baada ya mwendo mrefu wa kutoka Dar es Salaam, hatimaye tumeweza kufika hapa mkoani Arusha. Na hapa Arusha, mtazamaji, jambo ni moja tu, ni utoaji wa elimu juu ya kampeni ya uelewa wa wananchi kuhusiana na usalama wa miundombinu ya reli, lakini pia na maandalizi ya kuipokea treni yetu ya kwanza kabisa baada ya miaka 30, treni ya abiria ikitoka Dar es Salaam hadi hapa Arusha. Basi karibu tuendelee na kipindi chetu hapa mkoani Arusha. Mtazamaji, kampeni hii inaendeshwa na maafisa kutoka shirika la reli Tanzania TRC kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya mkoa na wilaya, ambayo inafanyika kwa njia mbili ya kukutana na wananchi moja kwa moja, lakini pia kutumia njia za redio za mkoa husika. Hapa ni TBC FM.
Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kampeni ya uelewa na tumeangalia zaidi au tumeangazia zaidi katika kuepusha ajali relini ili treni zihudumie wananchi kwa usalama zaidi. Na lengo la kampeni hii ni kuhakikisha kila mwananchi wa Tanzania kwanza wana haki na wajibu wa kuwa walinzi wa miundombinu ya reli, lakini wana haki na wajibu wa kuweza kutumia huduma zinazotolewa na shirika la reli Tanzania. Kwa hiyo na huduma hizi zinazotakiwa zitolewe katika hali ya usalama bila kuleta madhara yoyote kwa wananchi wa Tanzania.
Sasa wananchi wa Tanzania na hususani kwenye mikoa ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro na maana Tanga na kwingineko kunakopita reli, tunawaomba wazingatie alama na sheria, kwa sababu kwenye vivuko vyetu kwa mfano ndio sehemu kubwa ambapo kunatokea ajali, wapita kwa miguu, lakini pia wanaoendesha vyombo vya moto kama magari, pikipiki, lakini pia hata baiskeli, maguta na kadhalika. Watu hawa tunaomba wazingatie alama kwa kujiepusha na ajali, kwa sababu pale treni ikipita haiwezi kusimama ghafla. Tunawaomba wazingatie sana, lakini pia tunaomba wajiepushe Kupita pia karibu na reli. Unaweza kuwa ukatishi, lakini unapita kabisa juu ya reli ama karibu kabisa na reli. Kwa hiyo pale unaweza ukagongwa na treni, ukapoteza maisha, lakini treni ikapinduka, tukapata hasara kubwa. Pia tunaomba wananchi wale ambao wanafanya shughuli kama za kibiashara, wanaweka vibanda na kadhalika, miavuli na vitu kama hivyo, endapo treni ikiacha njia kwenye maeneo hayo, ina maana inaweza kawaangukia.
Ndio maana TRC imeona ni muhimu kuongea na jamii kwa kupitia vyombo vya habari, lakini pia kwa kuwa na mikutano katika vijiji, na pia tutaenda katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi na watoto wa shule. Lakini tunaamini pia kama viongozi wetu wakipata taarifa hizi, viongozi kuanzia kwenye serikali za vijiji, wilaya na mikoa, na jamii pia ikipata taarifa sahihi, tunaamini kwamba hizi tabia za mazoea pia zitaepukika. Kwa kuwa yamkini kuna watu walikuwa hawana taarifa, na pia kutokana na kwamba eneo letu la reli lilikuwa halitumiki muda mrefu, kulikuwa hakuna huduma kwa muda mrefu, ndio ilipelekea watu kufanya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayaruhusiwi kwenye maeneo yetu ya reli.
Lakini pia mimi ningependa kuambia tu kwa ufupi kwamba hivi karibuni tunategemea kuanza kutoa hizo huduma za usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam kupitia Moshi zeni Arusha kama ambavyo tulianza mwaka jana, ambapo usafiri huo nafikiri watu wengi usafiri umepata mwitikio mkubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo ni fursa mojawapo kwa ajili ya kutumia usafiri wa reli ambao ni wa gharama nafuu.
Kikosi kazi cha shirika la reli kikakutana na mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Hassan Kimanta na wenye viti wa serikali za vijiji kwa ajili ya mikakati ya kuiendesha kampeni hiyo ya uelewa kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa reli. Mkuu wa mkoa akapata nafasi ya kuzungumza na viongozi hawa juu ya kuanza kampeni hiyo hapa mkoani Arusha, akiwataka wananchi kuilinda na kuitunza miundombinu ya reli.
Kwa hiyo sisi wote ambao reli inapita katika maeneo yetu ya kiutawala tuna wajibu mkubwa wa kuipokea ile reli, treni na kuilinda. Na tukishalielewa hili, sisi ndio wenye wananchi. Uongo kweli? Sisi ndio tuko kwenye mitaa, na sisi baadaye tuitishe vikao, tuwaeleze umuhimu wa treni, umuhimu wa kutunza reli, na wote tukubali kwamba ile reli ni yetu, kwa sababu jambo hili limekuwa la muda mrefu. Kuna watu wamezaliwa hawajawahi kuiona treni. Miaka 30 sio kidogo. Sasa wanaanza kuiona leo. Juzi ndio kimekuja kile kichwa kile, watu wanashangaa, hii ndio nini? Naambia hii ndio treni.
Kwa upande wao, maafisa kutoka shirika la reli Tanzania ambao ndio wanaendesha kampeni hiyo kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya hadi ngazi za chini wakapata nafasi ya kuzungumza juu ya umuhimu wa kampeni hii na namna itakavyoweza kuchangia kuondoa ajali.
Tuliopo mbele yenu ni viongozi tu ambao tumepewa mamlaka ya kusimamia baadhi ya shughuli mbalimbali, lakini wenye reli hasa ni Watanzania. Kwa hiyo viongozi wenzangu, tunaomba ushirikiano wenu wa karibu zaidi katika kutoa elimu ya uelewa wa usalama katika miundombinu ya reli, matumizi sahihi ya alama za miundombinu ya reli, lakini pia ulinzi wa miundombinu ya reli. Tukumbuke reli hizi zinaboreshwa kwa fedha za Watanzania, zile kodi ambazo wanazolipa Watanzania, aidha katika kukatwa makato yao ya mishahara au unaponunua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo pesa inayopatikana ndio inayoboresha miundombinu ya reli nchini na inaboreshwa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania.
Lakini pia wananchi baadhi, kwa sababu maeneo haya treni imekuwa haifanyi kazi kwa muda mrefu, wanatumia reli kama niite beach. Unakuta wanaenda kule wanaongea, wanajipiga picha zile wanaziita selfie. Kwa hiyo wanakaa mle kwenye reli, wengine wanalala kabisa. Kwa hiyo ile ni hatari, lakini hatulaumu kwa sababu huduma hizi zilikuwa hazipo miaka 30 iliyopita. Sasa ndio maana mkuu wa mkoa anatuongoza hapa tuje tuwaeleweshe wananchi kupitia nyinyi kwamba jamani, huduma zimeanza sasa, maeneo yale inabidi tuyaishi kwa tahadhari.
Kwa hiyo sisi kama wanareli, na ninaamini kabisa wananchi Wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wasikivu kabisa, wataipokea reli yetu ambayo ni miaka 30 haijawahi kufanya kazi. Kwa hiyo sasa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli ameagiza shirika la reli tuanze kutoa huduma, lakini huduma ambayo zitakuwa salama kama ulivyoelekeza, na sisi kama wanareli tunategemea ulinzi na usalama utoke kwa wananchi.
Mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru wanakutana na wananchi wakiwemo viongozi wa kata, vitongoji, vijiji, lengo likiwa ni lile lile la kuanza usafiri wa treni.
TRC. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli.
Ya kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali reli hii sasa ianze kazi na gari moshi la mizigo na abiria lifike mkoa wetu wa Arusha. Kwa niaba ya wananchi hawa na viongozi hawa wa nguvu kweli kweli ambao wako hapa, na hawa ndio Meru yenyewe, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunasema asante sana kwa kukubali na sisi baada ya miaka 30 tuone matunda ya kazi kubwa ambayo umeifanya kwa kipindi hiki cha miaka 5. Lakini Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukuhakikishia kikosi kazi hiki unachokiona ndio kikosi kazi ambacho tunakwenda kuwaelimisha wananchi, cha kwanza ili wajue gari moshi linakuja la mizigo na abiria, lakini cha pili ni kuwapa reli yao waimiliki wananchi wenyewe, na kazi ya kuwaelimisha na kuipeleka reli kwa wananchi inakwenda kufanywa na wananchi hawa ambao umewaona hapa, ambao ni viongozi.
Baadhi ya wananchi hawakusita kuonesha hisia zao juu ya urejeshwaji wa safari za treni mkoani Arusha baada ya miaka 30, kazi iliyofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Hususan kwa upande wa usafirishaji wa mizigo. Kipindi hicho nilikuwa nakumbuka treni ilikuwa inatoka Moshi kuja Arusha na ilikuwa inaturahisishia sana mizigo, hasa kwa wakulima kusafirisha mazao na mifugo na pembejeo kwa ujumla.
Sababu maisha yatakuwa marahisi kutokana na bei ya bidhaa kuwa marahisi kutokana na gharama za usafirishaji kwamba zitakuwa, hivyo kupelekea maendeleo makubwa kwa wananchi wa mtaa wetu wa jiji letu la Arusha.
Imekuwa ni semina nzuri yenye mafanikio sana kwetu sisi kama viongozi, kwa sababu imetuamsha, na kama jinsi ulivyokuwa umemsikia mkuu wa mkoa amesema, pamoja na semina hii tuliokuwa tumepata, lakini bado sisi kama viongozi tunatakiwa turudi katika maeneo yetu na kwenda kufanya vikao na mikutano na wananchi katika namna ya kuwaeleza namna gani mafanikio, namna gani miundombinu, namna gani reli yetu kama reli yetu kama taifa kwa maendeleo yetu ambayo inafika hapa, namna gani jinsi ya kuweza kuitumia na kuweza pia kutumia fursa ambazo tunaweza tukazipata vile vile kwa ujio wa hii reli ambayo imepotea kwa muda mrefu sana.
Hivi karibuni wakazi wa Arusha walijitokeza kwa wingi kushuhudia treni ya uhandisi ambayo ilifika Arusha ikiwa na behewa moja tu, lakini hali hii iliwafanya wananchi kuamini kwamba sasa Rais Magufuli ametimiza ndoto ya miaka 30 iliyopotea kwa usafiri huu wa treni. Kutokana na utayari huo, mtazamaji, shirika la reli hivi karibuni likatuma kikosi kazi kwa ajili ya kukagua miundombinu ya reli kwa kipande cha Moshi Arusha ili kujiridhisha kama kipo sawasawa kupitisha treni yetu ya abiria. Siku ya pili, mtazamaji, naibu waziri mhandisi Atashasta Nditiye anaungana na kikosi kazi pamoja na jopo la wanahabari wakaanza safari kwa kutumia treni ya uhandisi kutoka Arusha hadi Moshi. Ndani ya ziara hii yupo pia mkurugenzi wa reli upande wa LATRA, ambao hawa kazi yao kubwa ni kusimamia sheria za usalama wa nchi kavu kama zinakidhi viwango, ikiwemo kujiridhisha kama njia ipo salama.
Lakini kwa kusafiri kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 30 unatumia masaa matatu na kitu, ni kitu cha kipekee sana, na hii inaashiria kwamba sasa hii reli iko tayari kuanza kutoa huduma za usafiri kati ya Moshi na Arusha. Lengo la ziara yangu hapa ilikuwa ni kujiridhisha na hilo.
Naam mtazamaji, hii ndiyo ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa Wanaarusha, na huu ndio utekelezaji wake. Hakika mwezi wa 8 unakwenda kuwa historia kwa Wanaarusha kwa kushuhudia usafiri huu wa treni ambao ulisimama kwa zaidi ya miaka 30. Treni hii ya Deluxe kama ambavyo unaiona ikiwa na mabehewa zaidi ya 14 inatua mwezi huu ndani ya Arusha. Hakika mambo yamezidi kunoga. Huyu ndio JPM.
Naam mtazamaji, nikushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo ambacho kimeonyesha ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambao ametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge akianzia Dar es Salaam hadi Ruvu, lakini pia akipanda treni yetu ya uhandisi. Lakini pia mtazamaji, mbali na hapo, tumeshuhudia maandalizi ya upokeaji wa treni itakayotoka Dar es Salaam kupita Moshi hadi Arusha. Hii ndiyo kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Aliahidi mwaka 2015 na huu ndio utekelezaji wake. Hakika TRC reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli! Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko nyuma ya kamera na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura